Sijasema chochote, nasalimia meza ya Bwana. Bwana asifiwe. Mkutano wote, haleluya. Bwana asifiwe. Bendera ya Kristo. Nitaongea lugha mbili, nitachanganya. Nitaongea tu Kiswahili na Kinyala. Sasa yule ambaye anasikia Kinyala atasikia, mwenye asikii Kinyala atasikia Kiswahili. Na mimi sikuangi mrefu na vitabu vingi, hapana. Mimi nasomanga tu vitabu viwili peke yake. Alafu kama utasikia usikie, na kama hutaki hivyo pia itabaki tu hivyo. Bwana apewe sifa. Wakati huu tuko hapa kwa sababu ya mzee Daudi Ong'ele. Wakati Daudi alizaliwa, watu wa kwao ndio walikuja kumuona. Wakati alijaribu kuoa ama alioa, watu kiasi walikuja, pengine alifunga ndoa ya harusi, wachache walikuja kumuona. Lakini siku ya leo ni siku amelala. Nimesikia wanenaji wakisema ni harusi ya mwisho. Watu tumekuja wengi wengi. Nimesikia watu wametoka huko Bomet ama upande wa Rift Valley. Wakati alizaliwa hawakukuwa hapa, lakini siku ya leo wamekuja hapa. Hata Ong'ele ingekuwa vizuri awe hai aone mtu kutoka Bomet amekuja, na yeye amezaliwa Bunyala, akafanya kazi yote Bunyala, akaoa na hata akakufa hapa. Pengine angesikia vizuri. Bwana asifiwe sana. Wakati tumekaa hapa, kuna watu wengine wako na heka heka. Kuna heka heka iko ndani ya watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kifo kimekuja na kimesambaa kila mahali. Wakati tumekaa tu hivi, unaweza sikia mmoja akiamuka hapo anamwambia kuna mtu wake amelala saa hii. So watu wamekaa kwa viti hapo, lakini kuna dukuduku ziko ndani yao. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wengine tumekuwa wagumu na wenye viburi. Watu wamekuwa na viburi, wengine wanataka mali ya haraka, hataki kufanya kazi, alafu anasababisha kifo za watu wengine. Imefika hata rais wa nchi amesema sasa hii si mzuri, lazima sheria tena zifanyiwe za barabarani. Angalia vile watu wanalala barabarani. Ukienda port saa hii, Bunyala yetu hii, ile nini, kabati za kuingiza maiti zimejaa, na pale chini bado wametapakaa. Na tena utaona wengine pengine vile tuko hapa, wengine wameingizwa. Jameni, muulize, mtafakari hapo. Wachungaji, tunaomba tuombee nchi yetu. Tuombee nchi yetu mahali ambapo imeangalia. Si vizuri. Sasa si magari, ndege ndio hizo pia zinaanguka. Ni kwa sababu gani? Mungu alisema jambo. Kwa nchi ile ambayo itakuwa na kiburi, nchi ile ambayo itakuwa haisikii, basi itapata ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Semeni haleluya. Mbole ndi khuli khubera imbosi ya Nyasaye yecha bikhaya, lakini bandu sibenya oyibukula, na bandi nibayibukula, bayibukula mungira yindi iyabenyeramo, sibachia ngola Nyasaye adaha. Nyasaye yalera imbosi ino mbo bandu babeo nibabe bademberefu, nibakhole emirimo ngola adaha, ili bulamu bwabu bubeo. Lakini lero mundu yakhale nga wikhale awo burambo yakhakonokha khubera sina? Mundu akonere khubuliri bwaye basingira bali akhafwire. Alafu Bwana asifiwe sana. Sinjicha ochare muno, ndakha omusomi asomere Yeremia 13, Khuchaka olunyali lwa 15. Khulole Nyasaye arubolera sina. Nyasaye arubolera sina ifwe bali asi weliuba? Bika khukhole sina? Khunukho Nyasaye aulusie mukhono kwaye okumalire khubala akulu webialo, akulu wechikabila, akulu wefwe binadamu. Onyolere.
Bwana asifiwe. Wacha tukapate maandiko kutoka kitabu cha nabii Yeremia 13 kubwa, ndogo ni 15. Andiko lenyewe linasema hivi.
Nasema namna gani?
Sikilizeni ninyi, kategeni masikio yenu, msifanye kiburi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kristo anawaambia, Mwenyezi Mungu anawaambia, sikilizeni kabisa, alafu mtege masikio na muache kiburi. Wewe ukiwa hapa na una kiburi siku ya leo, Mungu anakuambia unapotoka hapa uende kwa mlango wote wa kanisa, uanze kutubu ili ubadilishe hiyo nia yako. Mungu hapendi mtu wa kiburi. Kiburi kimefanya watu wengi wakachomeka. Kiburi kilifanya Nebukadneza akawa mnyama, kaishi wapi? Porini, kwa sababu ya kiburi. Kuna watu wengi wako na viburi, hata viongozi wa makanisa wamekuwa na viburi. Lakini we ndugu, sasa Yeremia anakukumbusha hiyo kiburi unayofanya, kiburi unayofanyia washirika, kiburi unayofanyia watu wa nyumbani, kiburi unayofanyia watu wengine kule nje, wacha kabisa. Na utege sikio unaporudi kule, enda kwa madhabahu na uanze kutubu ili Mungu asikumalize. Bwana asifiwe sana. Amina. Semeni haleluya. Mungu anasema tega sikio. Wale ambao wamekuja hapa, tegeni sikio ili msikie anasema nini. Anasema kitu cha kwanza, hataki kiburi. Kama uko na kiburi, basi wewe si wa Mungu. Wacha kiburi kabisa. Usijiangalie. Mungu hapendi watu wa kujiangalia nafsi zao. Mungu anapenda wale watu ambao wanaangalia nafsi zao wengine pia. Semeni haleluya. Soma hiyo kitabu inasema nini?
Andiko linasema, Sikilizeni ninyi, kategeni masikio yenu, Msifanye kiburi, maana Bwana amenena.
Yes. Ndio hiyo. Yeah.
Mtukuzeni Bwana Mungu wenu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana amesema.
Amen.
Yeye ndiye amesema. Wacha kiburi, kazi unayofanya ufanye ni kumtukuza na kumuinua peke yake. Wacha kiburi. Kiburi kimefanya watu sasa tumeanza kuangamia. Yeremia aliambiwa maneno mengi sana na Mungu kuhusu wanadamu, kuhusu mfalme. Aliambiwa maneno mengi sana, awaambie wa mafalme na aambie wanadamu. Mungu anasema tuache viburi. Tumekuwa na viburi vingi sana, na hiyo imefanya watu mpaka wamekosa hata njia ya Bwana, wamekosa utaratibu wa Bwana, wamekosa neno la Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kujiinua. Soma maandiko.
Inasema hivi, mtukuzeni Bwana Mungu wenu kabla hajaleta giza, na kabla miguu yenu haijakuwa juu ya milima yenye giza.
Asifiwe sana jamani. Tumwabudu Bwana. Tumwabudu Bwana kabla hajakasirika. Na mimi nasema hivi, tayari hata Mungu amekasirika. Na huyu huyu Yeremia aliambia wanadamu na falme zote ya kwamba itafika wakati hata sisi vile tunazika hapa Mr. Daudi, kuna wale watazika pale, kuna ibada ingine itakuwa inafanyika pale kwa ile boma ingine na ile ingine na ile ingine. Sasa hatutakuwa tunakuja matanga vile tumekuja hivi, utakuwa unaenda kwa yenu, mtakuwa mnaenda kwa sababu watu wataanza kumwagika kama ile vile ng'ombe, ng'ombe ikifanya nani inakunya ile mavi samadi, mtaanguka kama vile ng'ombe angushao samadi.
Bandu khuchokhwa mpaka haro bitsa khuma khutsira mundu undi. Bitsa khuba mbu eng'we bene, inyumba yene eng'we mwesikhe. Oluya lwene eng'we mwesikhe. Na khandi oluya lwitsa khulasikha mbwe inyumba yindi ilia yosi ilimo masika haro, abo munyumba omwo, mwema ano musikhe omundu weng'we. Lakini ewe numurawulira, abola libitsa ne khali bimara ochaka. Bwana asifiwe sana. Esindu siabola, abola mbwe, tumwabudu. Tumwabudu na tuache kiburi. Tumwabudu. Sauli alikuwa na kiburi. Mliona mahali kilimpeleka. Goliath alikuwa na kiburi kwa sababu anajiona yeye ni mnono. Kiburi kilimpeleka wapi? Wapendwa ambao wamekuja hapa, mna bahati kwa sababu mnasikia saa hii neno la Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wamekosa saa hii, sekunde hii ambayo naongea, wamekosa sasa, hawasikii neno la Mwenyezi Mungu. Ni heri wewe ambao umekuja hapa usikie neno la Mwenyezi Mungu. Sikia kama giza kabla halijaingia. Giza ni hasira ya Mungu. Anasema, mufanye kumwabudu kabla hiyo giza haijaingia, kabla miguu yenu haitainuliwa katika ile milima ya giza. Bwana asifiwe sana. Mtaanguka. Mjirekebishe. Mtaanguka. Angalia mahali umekosea ndugu, mahali umekosea dada, umrudie Bwana na uanze kumuomba. Uache kiburi. Kiburi sana kiko kwa watu wote, wasichana, wamama, wababa, wako wengine na viburi. Wengine hata huwezi kanyaga nyumba yake na slippers. Huwezi kanyaga. Hata kukaa kwa kiti yake huwezi kaa. Hiyo ni kiburi, kwa sababu anajiona yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kitabu kingine, hicho ni cha mwisho, ni Yohana 11 mstari wa 25. Hiyo ndio Biblia yangu ya mwisho, alafu ninakaa chini. Wewe mwenyewe uende ujitafakari.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu kubwa ni 11. Ndogo wacha tuipate katika 25.
Yes.
Andiko lenyewe linasema hivi.
Nasema nini?
Yesu akamwambia. Yesu akamwambia.
Nani huyo?
Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, na uzima. Inasema, Yesu akamwambia, Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, na uzima.
Yes. Yes.
Yeye aniaminiye mimi, ajapokufa, atakuwa anaishi.
Ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Semeni haleluya. Sasa wewe Mkristo ambaye uko hapa, wakati injili inaendelea, unaanza kujigairi, gairi tu hapo mahali ulipo. Hiyo ndio nafasi yako tu, kwa sababu kumeharibika. Wakati unafikiri utafika kwa nyumba ndio uanze kutubu, wewe utakufia pale kwa njia. Ndugu yangu, anza hapo. Wakati unasikiliza injili, hata kwa redio, hata kwa TV, wakati huo anza kulilia moyo wako, anza kulilia, kujililia. Maana huyu anasema yule mtu ambaye anakufa kwa ajili, kwa ndani yake, eh? Yule ambaye Kuzuia kuingia kwa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni pastor lakini uko na chuki.
Amen.
Wewe ni mwimbaji wa kwaya lakini wewe unasengenya.
Amen.
Wewe ni mwimbaji wa kwaya lakini wewe ni kahaba tena upande mwingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jichunguze. Unafunga uombe onera mali yako ya sababu na huya piano na huya piano na duma na duma hadi baadaye umunyola mkona hivi. Unaona mtu kama huyu? Youth munyasia makanisa. Iwe basi anabaraga wa mwaka kuna mchitimu cha youth na wanakwaya. Wachungaji wanalia sana. Wachungaji wanawalia, na nimekuwa na wachungaji kadhaa waliniambia, "Bwana, heri kanisa ikuwe na wazee kuliko hawa vijana. Vijana wanafanya mambo mabaya, na huku tunawaelimisha lakini hawasikii." Kati ya mwanaume na mwanamke wakiwa pamoja, hey, ni kazi ngumu pastor, tutafanya. So hao wanajichimbia tu, wakati wanalala wakiwa katika hiyo hali, basi hawataishi. Wakikufa watakufa kabisa. Bwana asifiwe sana. Semeni haleluya. Soma tena kidogo.
Inaendelea
mpaka namba 27.
Basi inaendelea ikisema katika mstari mdogo wa 27.
Yes.
Akamwambia, "Naam, Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni."
Ndio.
Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake, akamwita umbu lake Mariamu.
Yes.
Akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, "Mwalimu yupo anakuita." Naye aliposikia aliondoka upesi, akamwendea.
Ndio hiyo.
Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhani ya kuwa anakwenda kaburini ili alie huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake, akamwambia, "Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa." Basi Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, "Mmeweka wapi?" Wakamwambia, "Bwana, njoo utazame." Yesu akalia machozi.
Yes.
Inaendelea ikisema, inaendelea, basi Wayahudi wakasema, "Angalieni jinsi alivyompenda." Bali wengine wao wakasema, "Je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?" Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, "Liondoeni jiwe." Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, "Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4." Yesu akamwambia, "Mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?"
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Funga kitabu. Hiyo ni mfano ambaye alikuwa anasema yeye ndiyo ufufuo na uzima. Alienda mpaka kwa kaburi la Lazaro. Lazaro alikuwa rafiki ya, ni heri uwe rafiki ya mtu Mkristo kuliko kuwa mtu rafiki wa mtu ambaye anaweza kukupoteza. Bwana asifiwe sana. Angalia urafiki wa Lazaro na Yesu. Ilibidi Yesu akuje amweke tena hai, amrudishe tena ulimwenguni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana, haijalishi wewe unanuka kiasi gani, kwa sababu walikuwa wanasema wewe unaenda Huko. Na yeye amekuwa na siku 4, amemaliza. Ananuka saa hii. Yeye hapo aliwaambia, "Mimi sijali. Wewe nipeleke." Bwana asifiwe sana. Halo. Mko hapa kweli? Mko hapa? Mko hapa?
Tuko.
Msifanye ghadhabu ya Mungu ishuke.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Abana ba Nyasaye, buli itown irimo mulalu. Yani, abandu sibari ata omukhulundu Kristo. Olakho abandu babola bali, "Kharo yakholere, sinowafumbula Bartimayo wali muofu chimoni ta, ne khandi byamukayire khusina naye okhufufua uno omwichaye uno." Lolakho bandu bali sao, kharo nga khuli ano nga khubola mbu kiburi ni sindu sibi sana. Khuli ano nende bandu kharo nga mbola khubera sindi we kanisa yeni mbola ndi Bwana asifiwe. Kharo naye khandi sakhola ali amen. Apara mbu akholeranga esie. Onasingira omunwa kwao kosi kulomaloma. Bwana asifiwe sana. Onasingira omunwa kwao khulwokhubera wesika pastor wao, lekha khubolere mbu rulao. Rulao. Amen. Tunafanyia Kristo. Na Kristo ndiye ni mwavuli wetu sisi Wakristo. Sasa mambo ya kuigawanyika, hiyo sasa ni mbaya. Kuna vitabu vinasema pia, aye mwenyewe pia anasema kule, "Msigawanyike." Yesu mwana abola mbu murakabukhanakho. Mutsire alala, khulwokhubera sina? Wa Free Pentecost, wa Legion, wa Sauti ya Wokovu, akhuyaniranga sa imbosi ndala. Ngolwa mwari akhuyanira imbosi ndala. Ata khumusalaba yosi bari aliwo mulala abola mbu khano nawe soruwo koyokekho ngwa. Weyokokho mani fwosi oruwo koyekho mbano bikha biakhola. Kwa hivyo bana ba Nyasaye, aba bandu bechera, malirisie endi. Malirisia nimbola mbwe, saa yote ba imberi w'Omwami Nyasaye. Nocha isafari, niwakhala munyumba lama, niwakhola khumutoka kula ngosena okhukulure, lama, lama, khubera kharo byakhaba bibi ne bibi sa. Ata mundege yosi kharo sayi bandu niyola alio, nacha osena ingasi iba iranga ile, nalama. Khulwokhubera kharo chiamala byadiafukha kharo chibwera asi. Bwana asifiwe sana. Kharo orabao kiburi sikhuboyere chimoni, mwesi olama Nyasaye, lama Nyasaye. Niyong'one nonyala okhuokoa. Niyong'one niyo onyala khukhonya sialo siefwe. Nosikama, lamira sialo siefwe sino, simare khurula mubwikhalo. Bwana asifiwe sana. Mbula imbosi indi. Ulire, Nyasaye akasie. Kwa majina ni Dennis Majoni Mugola. Mimi kwetu ni Bunyala West. Kanisa ni Moa Roho Israeli, Wokovu wa Roho Israeli. Headquarter ni Mission Oriwo, South Nyanza ama Homa Bay. Mbarikiwe.
Aliye na masikio, aliye na